Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna ya kutengeneza vileja vya tambi. Kwenye sufuria utaweka mafuta ya samli vijiko 3, and then utatumia hizo tambi nyembamba kutengeneza hivi vileja vya tambi. Utazikatakata vizuri vidogo vidogo kama hivyo. Baada ya hapo, mafuta yakishapata moto, utaweka sasa zile tambi kwenye hayo mafuta ya samli kidogo kidogo, huku unachanganya. Unaweka tambi kidogo, unachanganya hivyo mpaka tambi zote zitakaposhika vizuri mafuta. Baada ya kuchanganya hivyo, utatumia zabibu kavu. Unaweza ukatumia hizi kama hizi za gold ama zenye nyeusi, zozote zile ambazo unapendelea au ambazo ziko karibu na wewe. Nimeweka kama almost kikombe kimoja. Utachanganya vizuri hivyo. Moto hakikisha sio mkali wakati huu, jitahidi yani moto uwe ni mdogo. Okay? Kwa hiyo utachanganya vizuri zile tambi pamoja na zabibu kavu, and then utaweka haya maziwa mazito ama condensed milk. Nimeweka hiko mkebe nusu, nusu yake, nusu ilibaki, nusu nikaiweka huko. Utaweka hivyo then utachanganya sasa vizuri. Hakikisha moto sio mkali, moto usiwe mkali sana, utakuwa unachanganya hivyo vizuri. And then nikaweka na ladha ya vanilla. Utaendelea kuchanganya hivyo vizuri, utaona kabisa inashika vizuri kama inaanza kukauka. Hakikisha pembeni umeandaa vikopo vyako ambavyo utaekea, umevipaka vizuri siagi kwa ndani ili visishike, and then utaekea hivyo hizo tambi ndani ya hivyo vikopo vidogo dogo kama hivi. Unaweza ukatumia hivi ama unaweza ukatumia vibakuli vile vidogo kabisa. Baada ya hapo ukishaweka utasubiri tu muda, ni hapo hapo muda tu kama dakika 5 basi unavitoa. Havihitaji kukauka useme kama kashata, hapana. Ni hapo kwa hapo tu, ukishaweka vizuri unatoa, vinakuwa viko tayari kama hivi. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike. Kama ni mgeni subscribe. Kama kawaida tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.